بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulimaliza tafsiri ya suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-din, na kwa mpangilio wa sura ilipaswa tusome surat Quraish, liila fi Quraish, lakini sisi tutaisoma sura ya juu yake, Suratul Fil, ili iendane tafsiri yetu na yale walioyataja baadhi ya wanawazuoni kwamba suratu Al-Fil na suratu Quraish zina mnasaba. Suratu Quraish inaanza liila, liila, hiyo lamu kwenye ila, ila fi Quraish, hiyo lamu ina mafungamano ya karibu na sura ya juu yake. Sura ya juu yake ni Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kulin liilafi Quraish. Umeelewa hapo? Au tutaelewa tukimaliza tafsiri ya hiyo sura. Alafu hiyo lamu ili kuonesha ya kwamba kuna mafungamano, tukiwa tumeshaisoma Suratul Fil tutaelewa hayo mafungamano yaliyopo baina ya sura mbili hizo, Suratul Fil na Suratul Quraish. Tumeelewana vizuri? Tumemaliza Suratul Maun, ilikuwa tusome Surat Quraish. Sisi tutairuka Suratul Quraish, tutaisoma Suratul Fil. Tukimaliza Fil tutaisoma Quraish, ili kuonesha ile mafungamano yaliyopo kwenye ile lamu ambayo imeanzisha sura Quraish, li ila fi Quraish. Asli yake ni ila fi Quraish, ila fihim rihlatash. Sasa hii lamu imewekwa kwa ajili ya nini na Allah? Li ila, kuna mafungamano gani hapa? Kuna kana kwamba kuna maneno yametangulia huko nyuma. Suratul Fil ni suratun makkiyya, sura makkiya, miongoni mwa sura zilizoshushwa Makka. Sura hii ina aya 5. Imeshushwa sura hii baada ya sura Al-Kafirun, qul ya ayuha al-kafirun. Imeshushwa hii sura baada surat Al-Kafirin, yani qul ya ayuha al-kafirun.
Na kabla ya kushushwa suratu la uqsimu biyawmil qiyama, kabla ya kushushwa suratul qiyama, baadhi wanaiita suratu alam tara, surat alam tara. Sura hii imeshushwa na makusudio. Imeshushwa hii sura Al-Fil ina makusudio. Miongoni mwa makusudio yake muhimu wanaoyataja ahlul ilmi, tadhkiru ahli Makkata, kuwakumbusha watu wa Makka. Miongoni mwa makusudio yake muhimu, tadhkiru ahli Makkata, ni kuwakumbusha watu wa Makka bifadli llahi ta'ala alaihim, kuwakumbusha watu wa Makka fadhila za Allah zilizopo juu yao. Vipi? Kwa namna gani hiyo? Kwa namna ambayo Allah tabaraka wa taala amevidhibiti vitimbi na njama chafu za maadui wao. Allah amevidhibiti vitimbi na njama chafu za maadui wao, vitimbi visiwafike na njama zisiwafike. Lakini pia amevizuia vitimbi vya maadui kutokamana na nyumba yake, kutokamana na nyumba yake tukufu. Na katika hilo kuna ubainifu wa wazi kwamba hii nyumba ambayo ni Baitullahi al-Haram, nyumba ya Allah tukufu, ina nafasi ya juu kabisa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeyote atakayekusudia kwa ubaya atavunjwa vunjwa na Allah tabarak wa ta'ala. Hilo ni la kwanza. Nani anaweza kuyarudia kwa mukhtasar makusudio ya kushushwa suratu Al-Fil ni yapi? Naam, kuwapa ukumbusho watu wa Maka kunako nini? Fadhila za Allah zilizopo juu yao. Kwa namna gani? Saut, irfa sautak, kwa namna ya Allah alivyovidhibiti vitimbi vya maadui wao. Watu wa Maka wale wana maadui zao, Allah akadhibiti vitimbi vyao. Naam, na njama zao chafu. Kadhalika kuzuia Allah vitimbi vya wale watu juu ya nyumba yake tukufu, na hilo linajulisha kwamba ile nyumba tukufu ina nafasi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeyote atakayekusudia Makka kwa ubaya basi Allah atamvunjilia mbali. Dhahiri, hilo ni la kwanza katika makusudio ya kushushwa kwa sura hii, Suratu Al-Fil. Kusudio jingine, tabshiru nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpa bishara njema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumpa bishara njema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah tabarak wa taala anatosha katika naam kumlinda, anatosha, kwamba Allah tabarak wa taala anatosha katika kumlinda, lakini kadhalika anatosha katika kumnusuru kama alivyowanusuru watu wa Makka kutokana na mfalme anayeitwa Abraha na jeshi lake dhalimu. Makusudio ya pili hayo ya kushushwa kwa hii sura. Yarudie Abdullahi, yarudie, sababu wewe peke yako una kalamu zako unaandika, wewe unategemea kumbukumbu yako ya hifadhi. Haya tuambie kupitia hifadhi yako, maana yake wewe ni shujaa. Makusudio ya pili ya kushushwa sura hii, naam, Sheikhul Islam, makusudio ya pili, naam, Ishaq, kumpa bishara njema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah tabarak wa taala anamtosha katika kumlinda, naam, na kumnusuru, naam, dhidi ya maadui zake, kama alivyonusuru watu wa Makka kutokamana na mfalme Abraha na jeshi lake dhalimu. Makusudio ya ngapi? Ya pili. La tatu, tathbitu almu'minina ala alhaq, kuwathibitisha waumini juu ya haki, kuwathibitisha waumini juu ya haki, kuwapa thabati ili izidi imani yao juu ya imani waliokuwa nayo, kuwathibitisha Waislamu juu ya haki, kuwapa thabati ili izidi imani yao juu ya imani waliokuwa nayo, na kuwabainishia Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ghalibun ala amri, ni mwenye nguvu, hashindwi juu ya amri zake, hashindwi na kitu, hapatwi na mkwamo. Kwa hili wakiliona Waislamu wanapata thabati kwamba Mola wetu amelifanya jeshi la Abraha kwa namna hii anayotutajia katika hii sura, basi Mola wetu huyu ghalibun ala amri, ghalib yani mshindi juu ya amri zake, Na mambo yake anashinda, hakwami subhanahu wa ta'ala kwa lile alitakalo. Ni sawa na kusema fa'alun lima yurid, afanya alitakalo yeye subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo makusudio ya muhimu zaidi yaliyopo katika kushushwa kwa suratu Al-Fil, na ukiangalia vizuri utayapata katika hiyo sura. Anasema Al-Maula Al-Karim, alam tara. Tara asili yake ni tara, kunakuwa na alif huko mbele maksura, tara inavuta, lakini hapa haikuvuta kwa sababu imetanguliwa na alam, imetanguliwa na lam jazima, kwa hiyo imefanywa jazm, ikaondoshwa ile alif, ikabaki tara katika sura hiyo unayoiona kwenye Qur'an. Alam tara, kwa maana je, hukuona? Hukuona? Je, hukuona? Alam tara, je, hukuona? Nani anayeulizwa swali hili? Swali hili anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah ndiye anayehutubiwa kwa haya maneno, japo khitabu hii iliyoelekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inafaa kuwa ni khitabu inayoelekezwa kwa kila yule ambaye atafaa kuelekezewa khitabu hiyo, au ukitaka sema khitabu ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na umma wake umeingia katika hiyo khitabu. Dhahiri khitab ni kuelekezewa maneno, mwelekezo wa maneno unavyoelekezwa. Alam tara, hii ni khitab inaelekezwa kwa al-mukhatab anayehutubiwa, al-mukhatab anayehutubiwa kwa hiyo khitab. Na kuona huku kuliko kusudiwa hapa, je, hukuona? Sio kuona kwa macho, si kuona kwa macho, kwa sababu kipindi tukio limetokea hili la watu wa ndovu, kipindi tukio hili la watu wa ndovu limetokea, Mtume hajazaliwa alayhi salatu wassalam, wala hakuwepo wakati wa tukio, hakuwepo, kwa hiyo hakulishuhudia. Alam tara, je, hukuona? Hapa kuona kwa ilmu na kukusudiwa kuona kwa ilmu, kwa maana hujajua, hujajua, yani huna maarifa hayo, hujawahi kusikia likakita katika maarifa yako na ilmu yako tukio ambalo lazungumziwa kwa wingi. Sisi hatukuhudhuria vita vya Maji Maji, si ndio? Au kuna aliyehudhuria hapa? Lakini tuna maarifa na ilmu na vita hivyo kwamba vilikuwa vikiongozwa na nani? Alhaji, tanguliza Alhaji Kinjekitile Ngwale, Alhaji. Alam tara kaifa faala, hivi umeona Kaifa fa'ala, vipi alivyofanya rabbuka, mola wako, biashabil fili, kuwafanya watu wa ndovu. Turudi kwenye tafsiri yetu ya Alimamu Saadi. Anasema Alimamu Saadi rahimahullahu ta'ala, ay maana yake ama raaita min qudrati llahi, kwa wale ambao wana tafsiri, ama raaita min qudrati llahi, hivi hujaona Muhammadi miongoni mwa kudra za Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimi sha'ni, na ukubwa wa shani yake, na ukubwa wa shani yake. Shani ni jambo, pale pana shani pale, yani pale pana jambo. Anasema shani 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 ya Mungu shani, shani ya Mungu shani. Beberu kuota ndevu, ng'ombe asiote kwani, shani, yani ni jambo la Mola hilo. Kwa nini beberu aote ndevu alafu ng'ombe haoti? Kwa nini? Wa adhimi sha'nihi, na ukubwa wa shani yake, wa rahmatihi biibadi, na huruma zake kwa waja wake, wa adillati tauhidihi, na dalili juu ya tauhidi yake. Tuko sawa kwenye kitabu? Wa sidqi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hujaona miongoni mwa kudra za Allah na ukubwa wa shani yake, bali na huruma zake kwa waja wake. Hapa anakusudia huruma zake kwa waja wake vipi yani? Nani ameelewa? Huruma zake kwa waja wake vipi? Wapi? Pale aliponusuru wapi? Kina nani? Ha? Watu wake wapi? Ha? Walionusuriwa ni kina nani nakusudia? Hao walionusuriwa ni kina nani? Wa rahmatihi biibadihi, na huruma zake kwa waja wake wapi? Ahlu Makka, ahlu Makka wamehurumiwa na Allah, sababu wale walipokuja na jeshi lile lenye yule ndovu mkubwa anaitwa Mahmud, ndovu anaitwa Mahmud, kunia yake anaitwa Abu al-Abbas. Ndovu ana jina, ndovu ana kunia. Jina lake Mahmud, kunia yake Abu al-Abbas. Na nyuma yake ndovu huyu kuna ndovu 12, wengine wakasema 18. Lengo ni wavunje al-Kaaba, wawaue watu wake na wawachukue mateka wengine. Kwa hiyo Allah akawanusuru ahla Makka kuuawa na kuchukuliwa mateka. Rahma za Allah sio rahma zake, rahma zake. Ndio hapa anasema Alimamu Saadi kwa tafsiri ya ujumla, hujaona miongoni mwa kudra za Allah na ukubwa wa shani yake na rahma zake kwa waja wake na dalili juu ya upweke wake, wa adillati tauhidihi, na dalili juu ya upweke wake kwamba yeye ni mpweke, ni mmoja subhanahu wa ta'ala, wa sidqi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ukweli wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hili tumelipata wapi ile? Na ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi tumelipata hilo? Saut. Aha. Kumpa bishara njema. Hapo amekusudia ukweli wa mtume wake Muhammad. Yaani kana kwamba anakuambia hii sura pia yabainisha ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni upi? Huo kwamba pia kusudiwa hapa na ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huja uona kwenye hii sura ukweli wa mtume wake Muhammad, yani kana kwamba ni kusudiwa hivi, Muhammad hakuwepo wakati wa tukio alayhi salatu wassalam. Nyinyi watu wazima huenda pia hamkuwepo, lakini mlisikia kwa baba zenu waliotangulia mbele za haki. Sasa huyu mtoto ambaye ilikuwa ni kitukuu, nyinyi ni watoto, nyinyi watu wazima, labda nyinyi ni watoto na baba zenu. Huyu Muhammad kama vile kijukuu, lakini kimekuja kijukuu hiki kutaja matukio yaliyotokea walioyashuhudia wazazi wenu, na akasimulia Muhammad huyu kwa mujibu wa yale yaliyokuwa, kwamba ilikuwa kadha wakawa kadha ikawa kadha. Hamuoni kwamba hii sura pia imekuja kusadikisha ukweli wa mtume huyu Muhammad sallam, kiasi ambacho kwamba kayazungumzia matukio ambayo hakuyahudhuria? Dhahiri hilo pia huingia. Ndio maana akasema wasidqi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma fa'alahu Allah, kwa yale aliyoyafanya Allah, bi ashabil fili, kuwafanya watu wa ndovu, alladhina kadu baitahu alharam, ambao wameifanyia alkait, vitimbi, nyumba yake tukufu, wa aradu ikhrabah, wakakusudia kuivunja vunja, fatajahazu liajli dhalik, wakawa wameshajiandaa kwa ajili ya hilo, wastashabu ma'ahum alfila, na wakaongozana na tembo wengi hapo, lihadmihi, kwa lengo la kuivunja alkaaba hiyo na nyumba hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Wajau bijam'in la qibala lil'arabi bihi, na wakaja na jeshi kubwa ambalo Waarabu hawana uwezo wa kulikabili. La qibala lil'arabi bihi, Waarabu hawana uwezo wa kulikabili. Kuja na jeshi la watu min al-Habasha, wako waliowachukua kutoka Habasha, wal Yaman, na wako waliowachukua kutoka Yemen, sababu Yemen ilikuwa ikiongozwa na mfalme wa Habasha wakati ule, huyu Abraha ibn Sabbah. Abraha ibn Sabbah, nickname yake wanamuita Al-Ashram. Al-Ashram. Wanataja baadhi ya ahli ilmi sababu ya Abraha kuja na jeshi lake kutaka kuyafanya haya, kwamba walikuwa wakichukizwa na tabia ya watu kutoka makwao eti wanakwenda Makka kufanya hija. Wakasema kama ni Al-Kaaba tutajenga Al-Kaaba yetu. Wakajenga Al-Kaaba yao. Kama jamani, hakuna haja tena kwenda Makka, kama ni Kaaba kuzunguka tu hapa hapa. Akatoka mmoja wa Waarabu Quraish katika ukoo wa Bani Kinana, akaenda mpaka kwenye Al-Kaaba feki, akaenda akalinyea ile Al-Kaaba, tia kinyesi pale, huyo akaondoka. Akakasirika wenyewe, kama Akatoka mtu Maka akaja kutuharibia Kaaba yetu hapa, tutapambana nao watu wa Maka. Haya wametaja baadhi ya ahli ilm kwamba hii ni sababu. Wakasema sisi tutaingia pale, wao sikuja kunya, sisi tutakwenda kulivunja Kaaba lao, tutaua watu na tutachukua mateka. Kweli walipokuja na jeshi lao kubwa, njiani wakakutana na ima babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib, ana ngamia wake, wakapora, kwa sababu walikuwa wanapora mali za watu. Sasa akawafuata akawaambia maneno ambayo wameandika watu wa tarikh, inni ana rabbul ibli wa inna lilbaiti rabban sayahmihi, mimi ni mlezi wa ngamia na mmiliki wake, nipeni ngamia wangu. Uko mnapokwenda kwenye ile Kaaba, ile Kaaba ina Mola wake, huyo Mola wake atailinda. Mimi nahusika na hao ngamia, nipeni ngamia wangu. Uko kwenye Kaaba kuna mwenyewe. Inni ana rabbul ibli wa inna lilbaiti rabba sayahmihi. Watu wa Maka walipoona jamu'ul jumu' aljamu'ul ha'il, idadi ya tisha ya watu, jeshi, wakaambizana, jamani we, tutokeni nje ya Maka, tuiache hii Maka tupu, hawa mabwana wakubwa wafanye watakalo. Wakatoka watu wa Maka, watoto wao, wake kwa waume, kumwacha bwana mkubwa Abraha na jeshi lake. Anasema alam yaj'al kaidahum fi tadlili, hivi hakuzijalia njama zao fi tadlili, katika kuhasirika. Hakuzijalia njama zao katika kuhasirika, yani kuingia hasarani, kwa maana hawakula hasara. Na istifahamu hiyo sio kwamba Allah anauliza, hiyo ni istifahamu at-taqriri, kwamba Allah anazungumza hivyo kwamba amejaalia Allah vitimbi vyao kuwa hasarani, katika hasara. Anasema Imam Saadi, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ametafsiri hivyo hivyo, kweli imeandikwa hivyo tafsiri aya ya pili. Hakuna. Alam yaj'al kaidahum fi tadlili, ay maana yake laqad ja'ala Allahu makra ashabil fili, hakika amejaalia Allah vitimbi vya watu wa ndovu, wasa'yahum, na yale machumo yao, matendo yao, jitihada zao, sa'i litakhribi alkaaba, kwa lengo la kuibomoa alkaaba, amevijaalia hivyo vitimbi fi tadlili, ay fi takhsiri, katika hasara. Amevijalia vitimbi vyao kuwa katika hasara, wamefeli. Wadammarahum tadmira,